Economic growth haichagui mtu mzima wala mstaafu. Yaani hauwezi kusema mimi nimestaafu. Na mimi nachozungumza hapa, tuna kauli moja kwenye religious economy in biblical perspective, tunasema when you stop to think you start dying. Unapoacha kufikiri uwe na hakika umeanza kufa. Kwa hiyo hakuna watu ambao nina usongo nao jioni ya leo kama wastaafu, retired officers walioko hapa. Kwa sababu baadaye umestaafu, unafikiri kwamba umestaafu na miaka 60 na unaamini ya kwamba maisha yako basi. Kama umeretire na miaka 60, Biblia imeahidi katika kitabu cha Mwanzo maisha ya mwanadamu ni miaka 120. Kwa hiyo retired officer wa miaka 60 ameishi nusu ya maisha yake. Oh my God, ungenisaidia kumpigia Bwana makofi mengi, haleluya. Mama mmoja rafiki yangu alifanya kazi serikalini miaka 40 akiwa na diploma, akastaafu akiwa na diploma. Baada ya kustaafu akiwa na diploma, alipostaafu akasema nimepata muda wa kusoma. Na hawa ni ndugu zetu wa kutoka Bukoba, Washomile, makofi mengi kwao, haleluya. Akasema nimepata muda wa kwenda kusoma. Kwa hiyo akaanza darasani, akapata degree ya kwanza katika retirement yake, akapata degree ya pili katika retirement yake, akapata na degree ya tatu, PhD. Akamaliza PhD miaka 15 baada ya kustaafu. Alafu ndio akaanza kufanya kazi. Sasa mimi nawashangaga ninyi wa Afrika ambao mnasubiria kufa saa zote, unaandika mirathi, unafuta, unaandika, unafuta, umefanya nini na vichenchi chenchi vyako hivyo? Trump aliongoza Marekani akiwa na umri gani? Taifa kubwa kama la Marekani aliliongoza akiwa na umri gani? Lakini pia John Biden ameingia White House akiwa na miaka mingapi? Miaka inaenda 80. Anaongoza taifa kubwa tajiri duniani. Wewe una miaka 62, kila saa unajinyoosha, kila saa unajiangalia utakavyokufa, utakavyoonekana kwenye jeneza. Upone leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Umeridhika na Ishmaeli wako. Nilifurahia, siwezi kukumbuka jina la yule bwana, nilifurahia sana mtu mmoja, naye ni pia ni Mhaya bwana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka jana, mwaka juzi, si mwaka jana au mwaka juzi, aligraduate PhD ya kemia, chemistry, akiwa na umri wa miaka 82. 82. Miaka 82 ana graduate PhD ya sayansi. Wewe miaka 82 uko wapi? Economic growth. Unaamini juu ya kukua. Kwa hiyo kama ningeambiwa umri wa mtu kustaafu ndio unapata muda wa private, alafu una experience enough ili uanze kufanya vitu vyako. Kwa hiyo shida inayotokea unashambuliwa na, kwa sababu baada ya kustaafu una stop, unaacha kufikiri, unabakia kwenye level ya Ishmael. Mmiliki wa KFC, bilionea Marekani wa Kentucky. Bahati nzuri nilikwenda Marekani nikaenda kutembelea senta yake ya Kentucky. Mpaka anastaafu alikuwa maskini, na hela aliyolipwa ya kustaafu ilibidi anunulie poison ya kujiua. Akaona haina maana ya kuishi. Lakini akiwa katika harakati za kufikiri ni bora afe kwa kushindwa zaidi ya mara nyingi, ndivyo alipoamua mara moja kutumia kiwango kidogo cha chini ya dola 200 kuanzisha kampuni hiyo ambayo baadaye alikufa akiwa bilionea after retirement, baada ya kustaafu. Kwa hiyo ni makosa makubwa wewe una miaka 60 umestaafu, huyo ni Ishmaeli wako, Isaka wako yupo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usijaribu kuacha kufikiri.
Alafu si tu wazee, mtaniwia radhi, si tu wazee waliostaafu. Kuna watu mlioko hapa ambao hamna stress. Hakuna kitu kinachokusababisha ufikiri. Yaani hufikiri chochote. Yaani you don't have any an assignment. Na wale wafanyakazi wa serikali ndio kabisa walemavu wakubwa. Yaani unaenda unajua tu serikali litabeba tu mpaka na jeneza langu nitalipiwa huko mbele ya safari. Nikiugua na allowance za kwenda India. You must think. Lazima uanze kufikiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Lazima ufikiri. Lazima uone hata kama unafanya kazi serikalini, usione tu hizo kodi zetu zinazokulipa mshahara. Lakini uone na wewe unafanya nini? Una contribution gani? Unafikiri juu ya wizara unayofanyia kazi au department uliopo? Kuna mzigo uliobeba ndani yako, kuna kitu ambacho unafikiri, au umeridhika baada ya kupata ajira, baada ya kuajiriwa, basi ulipopewa mkataba ukasaini mkataba, basi umesema roho yangu tulia, ule unywe. Sikiliza nikuambie, kwenye Biblia kuna tajiri mmoja, Yesu alitoa mfano akasema kuna tajiri mmoja alilima akavuna sana shamba, akahifadhi mazao yake kwenye ghala nyingi, akahifadhi vitu vya miaka mingi. Ndipo akajiambia, nafsi yangu pumzika, ule unywe, maana umejiwekea vitu vingi kwa muda mrefu. Ndipo Biblia inasema usiku ule ule malaika wa Bwana wakaja wakamwambia, vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Akafa. When you stop to think, you start dying. Unapoacha kufikiri, uwe na hakika unaanza kufa. Na ni rahisi sana kuacha kufikiri ukasema nimejiwekea vitu. Ukijiwekea vitu na ukasema sasa nina hiki na hiki na hiki, ngoja nipumzike, uwe na hakika kisukari, pressure, kuparalyze, hivyo umeondoka. Uwe na hakika, uwe na hakika. Kwa lazima uwe active kila mara. Na uwe active kwa maana ya kwamba unahakikisha kwamba kuna kitu ambacho ninakifanya. Nilishawahi kusema na kuhubiri mahali pengine, nikasema hata kama unakufa baada ya dakika 3, hakikisha, hata kama umeshaambiwa after 3 minutes unakufa, lakini hakikisha kuna kitu kwenye maisha yako, kuna progress kinachoendelea, kuna kitu kinachoongezeka, kuna kitu kinachokuwa. Nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi